Yupo kama hayupo, na ndio amerejea pia, of course, muda ambao hatuioni sanaa ya filamu kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaiona first time. Vijana wanaingia kambini na kuanza kufanya kazi na vitu kama hivi hapo, ilikuwa imechangamka kinoma, uzinduzi ulikuwa ni kila kukicha, lakini for now hilo jambo halipo tena. Sasa tutakuja kupiga naye story. Mwamba anaitwa Maganga Mjomba, tuko naye studio hapa. Kwa mara ya mwisho mimi nilimtambulisha kama msanii kutoka kwenye usanii wa muziki wa Bongo Flava mpaka huko alipo time hii. I don't know nini kilimsibu, umeona bana, muziki haulipi ama vipi? Of course, pia baadaye tutakuja kufahamu kuhusiana na issue ya Q-Chief kuwa mganga na vitu kama hivi hapo. So hii ni Friday Bab kubwa 88.5 CGFM Radio. Mimi naitwa Manoni MJ wa pili Mr. Summer. Wakati unaniambia kwamba unafanya filamu sasa hivi nikashtuka kwa sababu last time tulikutana na tukawa tunafanya mahojiano kama haya, ulikuwa unafanya sanaa ya muziki na vitu kama hivi hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini tumetoka kwenye sanaa ya muziki na tukahamia huku kwenye sanaa ya filamu?
Okay, kwanza kabisa niseme kwamba sijatoka kwenye muziki, bali ni zote ambazo nilikuwa nazifanya, lakini kwa wakati ule nilipata fursa kuweza kutengeneza kazi ya music, ikawa nimeintroduce hapa, lakini ilikuwa bado sijaanza kuintroduce kazi za sanaa ya filamu.
Okay. Okay.
Hivyo nilikuwa kwanza naendelea kutengeneza mazingira. Mazingira nilipoona yamekaa vizuri, nikaona sasa ni wakati sahihi sasa wa kuweza kuintroduce na hii kazi nyingine ambayo inaitwa sanaa ya uigizaji.
Una mambo mawili sasa hivi ambayo unayafanya.
Yeah.
Speaking about mambo mawili, Fid Q ashaisema ujue mshika mbili moja umponyoka, au vipi bana? So hii unaweza ukaiwekaje kwa upande wako? Unaweza ukawa unafanya kazi mbili na ukategemea kwamba utafanya kama jinsi ambavyo ungefanya hiyo kazi moja. Kwako wewe umejipangaje pia kukabiliana na hiki ambacho nakizungumza, mshika mbili moja umponyoka, ama vyote vinaweza vikakuponyoka na ukakosa chochote kile?
Ni kweli na pia ni msemo maarufu sana ambao umeenea niseme tu kote nchini Tanzania. Na mimi nataka ni udadavue kiupande wangu.
Kwa upande wa Maganga. Let's go.
Yes, Maganga Mjomba. Yes. Kiukweli kabisa hiyo waga inafikia wakati.
Okay.
Yeah, hiyo waga inafikia wakati mshika mbili moja kumponyoka. Ni kweli kabisa. Ukishika mbili moja na kuponyoka. Sasa mimi haziwezi kuniponyoka kwa sababu gani?
Yo.
Kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza kabisa kila kitu ninachokifanya nakipatia muda. Wakati nafanya muziki wakati ule, masuala ya filamu hakuna mtu ambaye aliyejua kama nafanya mimi filamu. Na maana kwamba hata wewe mwenyewe leo hii ndio umeshangaa kuona kwamba leo nimekuja na ujio mwingine kabisa wa filamu. Kwa hiyo mimi nafanya kitu kimoja kimoja na muziki sijauacha, ila nimeustaki kwanza, nimeweka pembeni kwanza, nashikilia gurudumu la filamu, kwa sababu ukiangalia filamu katika nchi yetu hususan katika mkoa wetu kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea sio vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuinua sanaa yetu ya mkoa wa Tabora katika upande wa uigizaji.
Okay. Nuru ya Roho.
Ya Nuru ya Roho.
Bana, kwa nini Nuru ya Roho?
Okay. Naomba nielezee kwa sababu mimi ndo mtunzi wa hiyo
Mtunzi wa Nuru ya Roho.
ya Nuru ya Roho.
Yo.
Nuru ya Roho kama ilivyo kawaida katika maisha ya mwanadamu, chochote kile kizuri ama kibaya anachokifanya, cha kwanza ambacho kina open ndani ni roho. Ile roho inaenda inaamsha hisia.
Okay.
Mtu anaweza akafanya jambo zuri au jambo baya. Kwa hiyo nikawa nimeangalia katika mfumo wa mwanadamu, kitu gani ambacho katika maisha yake anaweza akafanya kitu baadaye kikawa kizuri, baadaye kikawa kibaya.
Hey.
Kwa hiyo nikaangalia yote mazuri au mabaya, chanzo chake ni roho.
Yeah. Okay.
Roho. Kwa hiyo nikaona hata nichukue title roho, lakini ndani yake mule kuna mafunzo mengi sana yaliyoko ndani mule.
Mimi nataka kujua theme ya hii filamu. Nini ambacho ulikuwa unahitaji kuweza kukipeleka kwa wale ambao wataitazama?
Cha kwanza kabisa, ukiangalia dunia sasa hivi ilipofikia, kuna vijana ambao wanakuwa hawaheshimu wazazi wao.
Yeah. Okay.
Kuna vijana ambao wanakuwa wanaishi katika mazingira ya jamii yao, wanaheshimu hadi viongozi wa dini waliopo katika mitaa yao. Kutokana na nini? Kutokana na malezi, makuzi na vilevi ambavyo wanatumia. Ukiangalia sigara, bangi, pombe, hivyo ni vitu pekee ambavyo vinamfanya mtoto mdogo aonekane kama mkubwa. Kwa hivyo katika ndani ya filamu hii au mwendelezo wa tamthilia hii, kwa sababu ipo ina mwendelezo.
Okay.
Ndani yake humu nimeelekeza kijana ambaye alikuwa na tabia mbaya, alikuwa anadharau watu, anamdharau mama yake, dada yake, anadharau viongozi wa dini katika mazingira yale, wenyekiti wa mtaa. Yaani alikuwa anafanya mambo ya ajabu, alikuwa ni malaya. Yaani anafanya tabia ambazo za ajabu, alikuwa akiambiwa vitu hataki kuelewa.
Yo.
So siku ambayo Mungu akiamua kumchapa mtu huwa aangalii ni siku gani. Siku moja alichapa ule mtoto. Na katika maisha ya mwanadamu siku zote unapokuwa auelekee katika tabia nzuri, Mungu anakuchapa, na Mungu akikuchapa hakukomoi, anakuelekeza uende katika njia iliyokuwa sahihi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Mungu aliweza kumchapa yule kijana. Ilifikia wakati aliyekuwa na uwezo kusimama na mwanamke akambusu, akamkumbatia, akalala kitandani, hawezi kuinuka.
Yeah.
Imagine mtu ambaye alikuwa anaweza kufanya kila kitu analala chini, anakuwa mdogo kama sisimizi, afu alikuwa jabali mkubwa.
Okay. Too late. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nitaangalia kitu ambacho kimekaa katika jamii yetu, hususan katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tunapata ujumbe kwa sababu nikaangalia kwamba filamu zinatoka nyingi, zinakuwa hazina maadili.
Yeah.
Unaona? Wanasema kwamba oh, serikali haitusapoti sisi wasanii. Hapana, unaigiza kitu gani? Nini mule? Kwa sababu ili support serikali ikusupport, kwanza kabisa wewe mwenyewe hakikisha ile jamii yako inayokufuatilia wewe, filamu zako ziwe zimeteki kwao. Yaani ah, kuna mtu mmoja anaitwa fulani hapa, filamu zake.
Sasa huko before hatujaelekea huko bro, naomba niwakumbushe kwamba Big Daddy 2022 hii hapa msimu, kilele chake ni tarehe 1 ya mwezi wa 7, mwezi Julai au vibana, tuelewane kabisa kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo yatafanyika.
Yes.
Dr. Chris Mauki atakuwepo na atakuwepo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anawapiga ma Big Daddy msasa na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri katika maisha yao na vitu kama hivi hapo katika harakati zao za ujenzi wa taifa na vitu kama hivyo. So kwa upande wa yule mburudishaji atakuwepo ni Brother K mwenyewe. Tunafahamu balaa lake, tunafahamu kile ambacho pia alikifanya last time. Umeona bana kwenye Valentine's miaka ya nyuma na vitu kama hivi hapo, tulimshusha hapa na alifanya bonge moja la show. So this time tumemshusha pia kwenye Big Daddy 2022 na ataenda kuiandika historia nyingine kabisa, Mobimba Baba Njerekera na vitu kama hivyo. Na naomba niwakumbushe pia ma Big Daddy ambao wanaulizia tiketi zinapatikana vipi, namna gani ambavyo unaweza ukashiriki, basi unaweza kufika CGFM Radio hapa na ukajichukulia tiketi yako mapema kabisa bana, msiniangushe. Ujue siku hiyo tunakutana pale Restalemi na mambo yanakuwa ni moto kweli kweli. Shilingi 50,000 kwa single, lakini double ni shilingi 80,000. Endelea kukusisitiza, pita pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook ni @CGFM Radio. Twitter pia unaweza kutembelea huko na ukakutana na sisi na mambo yakawa mazuri zaidi. T-shirt zinapatikana na t-shirt zimeshaingia mjini, watu wanapendeza. Tuna t-shirt yenye ubora kabisa ya Big Daddy, shujaa wa milele bana, sijui utachagua rangi gani. So fika CGFM Radio, ama pia unaweza kuendelea kusikiliza vipindi vyetu na kuwasiliana nasi, kutambua, kuthamini mchango wa mwanaume katika familia. So Big Daddy hii hapa 2022 bana, msituangushe wanaume, msituangushe kabisa, tusijiangushe. 2022 kwa kishindo kizito tayari tushakwambia kwamba nini ambacho kinafanyika siku hiyo. So mengi utakutana nayo pale, kutakuwa kuna supplies nyingine za hapa na pale. Shout out kwa wote ambao wametangaza nasi na wanaendelea kutangaza nasi msimu huu wa Big Daddy 2022. Studio nipo na Maganga Mjomba, Nuru ya Roho.
Yeah. Nuru ya Roho.
Umemwelezea kijana ambaye ndo main character kwenye Nuru ya Roho, si ndio?
Yeah. Ndio.
Ambaye umezungumza mengi kuhusiana na mmomonyoko wa maadili na vitu kama hivyo.
Ndio.
Naomba nifahamu pia nini kilikuwa, tupate picha kidogo, maana kila kibaya kinakuwa kina mwanzo wake. Nini mwanzo wa huyu kijana kuwa na hizi tabia mbaya? Tuanzie hapo kwenye filamu yako. Kuna sehemu, kuna namna ambavyo umeweza pia kueleza ama kumwelezea huyu kijana ambavyo kule alikotokea mpaka hapa ambapo alipofika kwenye tabia mbaya, na at the end of the day pia Mwenyezi Mungu akamhukumu kutokana na kile ambacho alikifanya.
Okay, chanzo kikubwa cha kwanza kabisa ambacho kilimpelekea yule kijana kuwa katika tabia ile mbaya ambayo iliweza kuwachukiza watu wengi katika yale mazingira alikuwa akiishi ni malezi.
Okay. Baba na mama ama yalilelewa na nani?
Hapana, hapana. Okay, yule kijana alizaliwa katika familia ya dini ya Kiislamu.
Okay.
Alizaliwa katika maadili yote mema ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na wala sio ambayo yanamkasirisha. Alipofikisha umri wa miaka 5, wazazi walimchukua yule kijana kumpeleka Dar es Salaam. Dar es Salaam kule alikuwa akiishi na mjomba wake. Yule mjomba wake kule alikuwa hakuko vizuri katika mazingira. Kulikuwa na mazingira mabaya ambayo kama jinsi tunavyoelewa mtu akitoka katika mazingira mengine akaenda katika mazingira mengine, yule mjomba wake akashindwa kumlea vizuri kule. Kwa hiyo ile tabia mbaya ya kule Dar es Salaam ilimpelekea yule kijana kuwa mwizi kule, kuiba, na aliondoka kule ameshafanya tukio kubwa sana, akakimbia kurudi nyumbani. Kwa hiyo alivyorudi nyumbani Tabora kwa wazazi wake, Aliondoka kule Dar es Salaam kaisha haribu kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo kilichofanya pale samaria yake yeye ni kukaa huku ili kusubiria ile sakata la Dar es Salaam liweze kuisha. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni malezi. Inaeleza jinsi gani ambavyo wewe mzazi ukimwacha mtoto wako akalelewe na watu wengine, yale malezi mazuri ambayo wewe utayahitaji mtoto wako awe nayo akuwe nayo, hatoweza kuwa nayo, kwa sababu kule anakuwa yule mjomba wake ndiye ana familia yake na watoto wake. Kwa kikubwa zaidi yeye ataangalia cha kwake, kama jinsi tunavyosema kwamba mwamba ngoma anavutia kwake.
Yeah.
Ya kwenda yule mjomba wake alikuwa analea vizuri watoto wake, lakini mtoto alienda kutembea kule Dar es Salaam, alimwacha na kusema kwamba dunia itamfunza.
That good bro.
Yes.
Nimepata kitu kwa sababu this time nakuta hiyo tabia ipo, yani mzazi anamwachia mtu mwingine ndio amlelee mtoto. At the end of the day yule mtu sidhani kama anaweza kumkea kama jinsi ambavyo pengine angemkea mzazi mwenyewe, kwa sababu anajua ujue chako lazima utakilinda, lakini mtu mwingine ukimkabidhi, tuassume tu hata kwenye pengine kwenye chombo cha usafiri, utakapompa mtu mwingine ni tofauti na jinsi ambavyo wewe utakavyoweza kukikea na vitu kama hivi hapo.
Yeah.
So hapa kuna jambo la kujifunza pia kwa wale ambao bado hawajaitazama hii filamu. Unaweza ukaitafuta na ukaweza kukutana nayo pia ukaangalia nini ambacho Maganga Mjomba kaweza kukifanya kwenye hiyo filamu. Sawa. Harakati za filamu zipoje pia kwa mkoa wa Tabora kiujumla yani?
Harakati za mkoa wa Tabora kifilamu, kwa kweli tuongee na ule ukweli. Harakati kwa upande wangu mimi naona kabisa harakati za sasa hivi zimestoko kidogo. Naona wale watu ambao wanaofanya filamu katika mkoa huu wa Tabora kuna kitu ambacho kimewaingia, mdudu wa kuanguka. Huyo anaitwa mdudu wa kuanguka.
Yeah.
Yaani sanaa ya mkoa wa Tabora kuna wakati ilikuwa inakuwa katika upande wa uigizaji, lakini sasa hivi nashangaa mtu anakuwa kurudi nyuma. Unaona bwana. Kwa hiyo tulitegemea leo hii mkoa wa Tabora uwe na CV nzuri kubwa ambayo inayotambulisha vizuri sanaa yetu mkoa wa Tabora, lakini nikiangalia sanaa ya mkoa wa Tabora kwa kweli tuwekeze nguvu kubwa sana ili kuweza kuinua wenyewe kama wenyewe.
Okay.
Nimesema hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu hata na mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao nipo katika sakata hilo la Bongo Tabora, waigizaji wa Tabora. Kwa hiyo hilo kitu nimeliona, na ukiona tatizo inabidi uliseme hilo tatizo. Ukishalisema ufanye nanili, jinsi gani kuweza kuliweka sawa. Nimeamua kuanza na kuchukua hatua, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi katika mkoa wa Tabora wanakuwa wana vipaji vikubwa sana, lakini vipaji vyao hawana sehemu ya kwenda kuonesha uwezo wao. Inafikia wakati wanashutishwa filamu, zile filamu wanaoenda kunufaika watu wawili watatu. Kwa hiyo unamkuta msanii anakuwa na jina kubwa sana katika mtaa wake, lakini anakosa hata shilingi 200 ya kununua kipande cha sabuni, anakosa hata tisheti nzuri ya kuweza kuvaa. Kwa hiyo ukiangalia msingi wenyewe wa kazi za Tabora, kuna watu ambao wamewekeza mkoa wa Tabora ambao wanawanyonya wana Tabora. Wananyonya kwa sababu gani wasanii? Kwa sababu wasanii hawana sehemu za kuweza kupeleka kazi zao. Hivyo basi mimi nikaona itakuwa ni fursa.
Hivi kuna wawekezaji Tabora hapa filamu eh?
Yeah?
Kuna wawekezaji wa filamu hapa Tabora? Okay.
Wapo.
Sawa. Nipo na Maganga Mjomba, yana mambo mengi sana mwanangu mwenyewe. Nimeenjoy pia by the way kufanya naye ili jambo ambalo tunalifanya for this time. Sawa. Kuna namna yoyote ambayo unaifanya?
Ndio, nimekuja na njia ya kisasa.
Okay, ambayo ni njia gani hiyo ya kisasa?
Okay, ni njia ya kidigitali.
Ya kidijitali. Right?
Ngoja nimuelekeze msikilizaji ambaye anasikiliza kwa sasa hivi, ukihitaji kuipata hii Nuru ya Roho au ukihitaji kuihitaji filamu zangu zingine zote ambazo zimetangulia huku nyuma, ingia YouTube. Kisha ingia YouTube, andika Maganga Mjomba, utaniona pale. Nimetulia na kazi zangu zote utaziona. Au andika Nuru ya Roho, nenda YouTube, andika Maganga Mjomba YouTube, napatikana kazi yangu kwenye YouTube Maganga Mjomba. Yeah, andika Maganga Mjomba, lakini pia yeah, utakutana nao.
Unakutana naye.
Nimefanya kazi na zingine na watu fulani fulani hivi zingine, lakini hii ya sasa hivi mpya kabisa, andika Nuru ya Roho katika akaunti yangu ya YouTube.
Kwa wale ambao wako mitandaoni wanakupataje kuweza kuendelea kuwa wanafuatilia kazi zako nje na YouTube? Tuna Instagram, tuna Facebook.
Okay, kwa wale ambao wanahitaji kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, hususan YouTube, hususan Instagram. Instagram pale nenda uandike tu Maganga Mjomba TZ. Utanikuta pale, ni follow, alafu utakuwa unaangalia kazi zangu zote ambazo nakuwa natupa kama matangazo.
Okay. Mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini lolote ile la mwisho kwa wadau hivi na Charles pia, Charles B umemweka huko kwenye hizo mambo pia. Yuko kwenye filamu pia naye.
Yeye nilikuwa nataka nimpe kipengele chake mwishoni pale.
Mwishoni. Ila hajakipata.
Yeah?
Amekipata.
Amekipata.
Yeah.
Next time, kwa hiyo tutamuona pia kwenye Nuru ya Roho.
Leo kwanza nimekuja kumtambulisha Shazbi. Shazbi yeye atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakao katika kampuni yangu kwa sababu hii ni kampuni ambayo tumeianzisha na nimemweka Shazbi, yeye ni mtu kati ya watu ambao wapo katika akaunti hii au katika kazi zangu ninazozifanya. Shazbi, labda ajitambulishe kidogo, awasalimie mkoa wa Tabora. Shazbi, waambie ushakuwa kwa Maganga Mjomba hapo.
Habari zenyu bana, Shazbi hapa, Shaz babako.
Noma sana.
Nipo kwenye kampuni ya Maganga Mjomba.
Noma sana. Bana Charles, next time bana tutakuandalia jambo lako tu mwenyewe. Tupige story ndefu. Tuna story ndefu sana na wewe. Kuna mengi sana ambayo inabidi tupige story na wewe. So next time tutapanga muda na tutafanya hivyo. Asante kwa muda wenu.
Asante sana.
Labda tu kwa wale ambao watahitaji kujiunga katika kikundi changu, kwa wale ambao wenye kipaji, niwapatie namba yangu ya simu.
Yeah. Yeah. Okay.
Ukitaka kuingia katika kikundi cha Maganga Mjomba The Sun Arts Group, chukua simu yako, andika namba hii hapa 06 24 656 003 au WhatsApp 0658 45 32 33. Ingia YouTube, subscribe, unapata vitu vyangu vyote. Maganga Mjomba.
Bana, mimi naitwa Manoni MJ wa pili Mr. Summer, nipo na bad boy himself DJ Nyani mpaka saa 10 kamili za jioni kwenye Friday Bab kubwa Ijumaa hii ya tarehe 20 ya mwezi Mei 2022, na tunaendeleza na dozi ya burudani kama kawa.
Natakiwa niondoke, maana nikichelewa pale nyumbani makelele kweli, na mimi nimechoka.
Sawa, sijakataa, lakini nashukuru sana kwa ujio wako huu. Kwa siku ya leo nimeenjoy sana. Najua na mtu mwenye bahati sana.
Ni kweli una bahati, maana kuwa na kijana kama mimi hiyo kweli ni bahati, na sidhani kama itajirudia tena. Mimi nikipita na mwanamke mara moja inatosha.
Basi tajitahidi kwa hiyo.
Ashura, nimekutana na wanawake wengi sana, lakini sijaona cha ziada kwako.
Wewe kama utakuwa sio Mrundi wewe, basi utakuwa ni Mkongomani. Toka nyumbani kwangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi eti eh? Sasa ngoja nikuonyeshe faida ya inna lillahi yako.
Wewe.